Katika sekta ya mawasiliano nchini wamezitaka idara za upelelezi kufanya hima na kubaini kiini cha mauaji ya mwanahabari wa Pakistani Arshad Sharif aliyeuawa takriban wiki 2 zilizopita. Katika kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya kupigania haki za wanahabari ulimwenguni, washikadau hao wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la mauaji kiholela ya wanahabari, huku zaidi ya wanahabari 400 wakipoteza maisha yao katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Henry Tende aliweza kuhudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Huku Muungano wa Mataifa ukiadhimisha miaka 10 ya vita dhidi ya dhuluma za wanahabari ulimwenguni, washikadau katika sekta ya mawasiliano wametoa ombi spesheli kwa idara za uchunguzi kufanya hima kubaini mauaji tatanishi ya mwanahabari mashuhuri wa Pakistani Arshad Sharif.
Our gathering today is clouded by the recent killing of a Pakistan journalist under mysterious circumstances, which we continue to condemn and call on the relevant authorities to expedite the investigation and those found culpable to be prosecuted.
Mauaji ya Sharif pamoja na ongezeko la mauaji ya wanahabari ulimwenguni yakiwatia wasiwasi washikadau hawa. Takwimu za shirika la UNESCO kuhusu uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari zinaonyesha mateso wanayopitia wanahabari katika utendakazi wao. Takwimu hizo zikionyesha mwaka huu pekee wanahabari 71 wameuawa kwa njia tatanishi. Katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2020, zaidi ya wanahabari 400 walipoteza maisha yao. Mwaka 2020, wanahabari wapatao 274 walifungwa jela kutokana na utendakazi wao. Aidha, asilimia 73 ya wanahabari wanawake hudhulumiwa mitandaoni. Takwimu hizo vilevile zinaonyesha malalamishi ya wanahabari dhidi ya dhuluma wanazopitia hayashughulikiwi, huku asilimia 80 yakikosa kusikizwa kikamilifu. Takwimu hizi sasa ni donda sugu kwa washikadau katika sekta mbalimbali, wakitaka hatua madhubuti kuchukuliwa ili kukomesha mauaji haya na kuwalinda wanahabari dhidi ya dhuluma wanazopitia wanapoendesha shughuli zao.
The safety of journalists, the freedom of expression and the free flow of information are pillars of democracy and the prerequisite for all our human rights.
It is therefore our collective responsibility to ensure the safety of journalists, since it's a gateway to the enjoyment of other rights and freedoms, including the freedom of expression, the right to access information and public participation.
As ODPP, we count journalists as key partners in the administration and achievement of justice. As oftentimes such reporting has presented the starting point of a case, advanced prosecutions, and enhanced the efforts of law enforcement.
The Media Council will beyond here just identify the people who we believe have the power to take steps towards ending this impunity. And I want to say that Parliament is a good place to start.
Uhuru wa wanahabari na uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu mno katika kukuza demokrasia ulimwenguni pamoja na kuendeleza haki za binadamu. Hivyo ni vyema wanahabari walindwe na wapewe mazingira bora ya kazi na wafanye kazi yao kwa kuwajibika. Henry Tende, Look Up TV.
Asante sana Henry Tende. Wafadhili kutoka Ujerumani.